Mtazamaji wa Bongo5, nimekutana na DJ Sinyorita kutoka Clouds. Ana mambo mengi sana, ni mtu wa music, amefanya music kwa muda mrefu, ameproduce kwa muda mrefu. Mambo vipi Sinyorita?
Poa tu, mzima.
Mzima kabisa. Nakuona umependeza sana.
Asante.
Nani ana design hiki ili uamue kutoka?
Mi mwenyewe ndo waga na design.
Umechukua muda mrefu sana.
Ah, no. Hii nimefikiria tu kichwani nina jumpsuit, nikachukua nikavaa.
Okay. Na umetokelezea.
Kweli. Basi mimi hata sikuwa najua kama nitapendeza.
Tuzungumzie kurudi kwenye muziki kidogo. Sasa hivi umekuwa DJs, umekuwa unagonga ngoma nyingi sana pale Clouds. Hali unaionaje ya muziki wewe kama DJ?
Mziki yani kivipi?
Yaani hali ya muziki ikoje, ngoma zinavyotoka kwa wasanii, zinavyochezwa, zinavyofanya vizuri, tasnia ya muziki kwa ujumla, wewe ukijaribu kuidadavua unaionaje?
Ah, mziki mimi na haswa haswa kwa Tanzania ni mziki wa bongo naona unafika mbali zaidi. Watanzania tunajitahidi sana kufikia level fulani za mbele. Yaani hicho tu. Yaani nachoona kwamba mziki wa bongo unaenda ku take over. Kwa hiyo naambia tu wasanii waendelee kutoa ngoma kali, waendelee kufanya kazi kwa bidii, wa focus, waje na idea mpya kila siku.
Unaamini labda kwa wewe ni DJ playlist unaandaga mwenyewe ama labda kuna producer wako?
Playlist naandaa mwenyewe. Naandaa mwenyewe playlist. Unasema kuandalia playlist? Kwa sababu mimi ndo najua ninachoenda kukipiga, mimi ndo najua watu wanachokipenda. Kwa mimi ndo najua leo naenda kupresent kitu gani. Mimi leo kwamba naenda kuwapigia mashabiki zangu ngoma gani wa enjoy. Kwa mimi ndo nakuwa najua.
Labda wale kuna wasanii ambao wanalalamikaga kwamba ngoma zao hazichezwi, sijui nini. Wewe ile inakupaga picha gani ukiwa kama DJ?
Ah, inategemea kwa sababu muziki wa sasa hivi bongo una competition. Kwa kama nyimbo yako haichezwi labda ina kasoro. Alafu pia DJ kama DJ huwezi ukapiga nyimbo zote. Nyimbo kali ni nyingi. Kwa hiyo inabidi uchague leo natoka na nyimbo hizi, kesho nyimbo hizi, kesho nyimbo hizi. Kwa hiyo huwezi ukapiga kila kitu. Ngoma nyingi kali nyingi za mbele za hapa kali ni nyingi sana. Kwa hiyo huwezi ukapiga kila kitu. Yaani huwezi ukapiga kila kitu. Kwa hiyo msanii ngoma yako haijapigwa leo chill, kesho itapigwa, isipopigwa na mimi itapigwa na DJ mwingine, isipopigwa Clouds itapigwa session nyingine hivyo.
Ile labda kukutana na changamoto, msanii akalalamika, ah bana DJ Mamie vipi?
Nini?
Sinyorita, Sinyorita. DJ Sinyorita vipi mbona ngoma haiendi nini?
Ah, hizo zipo nyingi tu, hizo malalamiko yapo. Lakini saa nyingine inategemea msanii nyimbo yake labda sio nzuri sana, lakini yeye anaiamini. Unajua hamna msanii anayejua ngoma yake mbaya. Msanii akitoka na ngoma yake kasharekodi, yeye anajua sasa ngoma yake ni kali. Anaamini hivyo. Lakini mimi saa nyingine nategemea na mood zangu. Mimi nikipanga playlist naandaa playlist na vibes zangu kwamba leo nataka ni hip hop, hip hop, leo R&B, leo Africa sana, leo mchanganyiko, inakuwa iko hivyo.
Kuna msanii wewe kumchana kabisa bana, hapa bana mzee umezingua hapa.
Na wachana wengi tu, naambia ngoma yako mbaya.
Underground au watu
Ah, wote wote. Wote wote. Naambia sasa ngoma yako mbaya.
wanakuchukuliaje?
Ah, nasema du, ah basi sawa sister. Tenda fanyia kazi sehemu nyingine.
Okay, labda maisha ya kufanya DJ, maisha ya kufanya DJ na urembo yanaendaje?
Nataka moja.
Na unaangaliaje changamoto zake?
Ah, DJ na urembo ni sehemu ya maisha yangu. Siwezi kuwa DJ, siwezi kuwa, yani lazima niwe mrembo niwe DJ. Bali lazima, kwa sababu siwezi kukaa sehemu na mix afu naonekana afu nikaonekana mchafu. Yaani lazima nitakuwa mrembo ili nipate kuvutia. Urembo ni moja kati ya vionjo ambavyo naviweka kwenye kazi yangu. Kama vile ukipika pilau utaweka vitunguu saumu nini ili pilau liwe tamu. Kwa hiyo siwezi kuwa mimi kama mtu mchafu niko rough, hapana. Lazima niwe smart. Hata wasanii pia lazima wawe smart. Si unaona kina Nandy, sijui Ludiva nini wako smart.
Labda ukiangalia list ya ma DJ, kwa sababu tukiangalia ni DJ kijana na umekuja na umefanya vizuri sana. Ukiangalia waliopita, nani alikuwa anakuinspire na ukimwangalia fulani fulani anapiga vizuri?
Na wengi, ma DJ wengi wakali wapo na mimi nime wasanii tena ma DJ wengi sana mimi wameniinspire wengi hapa Bongo na mbele. That's it.
Nani?
Siwezi kuwataja lakini wapo ni wengi sana.
Hata mmoja mpe haki yake.
Wako wengi kina
Unajua kuna yule mtu ulikuwa anakuinspire, alafu sasa unavyomtaja the way, kwa sababu si zambe, ni kitu cha kawaida hiyo.
yeah, okay, let's say PQ, kina Zero, Steve B, enzi hizo nilikuwa nawasikiza mimi nasoma. Natamani kuwa DJ tu lakini nawasikiza namsikia Steve B, Street Zero, Fetty, kipindi hicho Fetty ndo ana DJ, ndo DJ wa kike ambaye namsikia kipindi hicho, hamna mwingine yeyote. Na mimi kwa sana mimi nitakuja kuwa kama yeye one day, na nao niko hivyo.
Kuna beef na DJ yote Bongo?
No, sina beef na DJ yeyote.
Sina beef, nadhani kuwa na beef na DJ.
Kuna taarifa za wanadai kuwa na DJ, ulikuwa na beef na DJ Mami si wa
Hata simjui.
kabisa.
Hapana.
Kuna
Sisi kwa na afu mimi DJ wangu mimi sio mashindano. Nafanya DJ for fun, nafanya DJ kazi naipenda. Kwa hata tukiwa ma DJ 20, 100, naangalia nafasi yangu mimi iko wapi. Siwezi kuwa na beef na DJ mwenzangu, wa kike wa kiume, hapana. Hata marafiki zangu mimi sina beef na mtu yeyote yani katika maisha yangu.
Plani zikoje sasa za Sinyorita?
Ni kufika mbali zaidi. Yani kufika mbali, sitaki kuongea lakini ni kufika mbali zaidi hapa nilipo.
Ile mixtape nini nini?
A lot of them. Na mixtape nyingi, na tour nyingi, yani vitu ni vingi sana.
Asante
Siwezi kukata tamani. Ndio kwanza naanza.
sana kwa time yako.
Asante.
Labda lolote kwa wanamuziki, wadau wa muziki.
Wafanye kazi kwa bidii, wajitume na wapende wanachokifanya. Kwenye mafanikio yote ya kazi, unatakiwa uipende kazi yako. Penda unachokifanya. Ila kama haupendi, unafanya kitu kwa mkumbo just because mtu anafanya hivyo, hawezi kufanikiwa. Fanya kazi kwa passion, unaipenda kazi yako, una feel kile unachokifanya, utafanikiwa.